Usikisa leo mazee, nimecheki Kebaso Morara akisema ati vile kuna an opposition leader mwenye anachukuanga 2 million kila wiki pesa ya consolidated fund na anachukuliangwa hiyo pesa na PA wake huko hivyo Karen kwa shopping center. Yo, hebu nikuulize, si so far so good ours ndio opposition leader? Ukiangalia vizuri inaweza kuwa ako hapa ama ni namna gani? Usikii saa mazee, leo Kebaso amekuwa na siku mrefu. Juu Kebaso kitu ya kwanza amekuwa anachapanishwa juu ya kuchapa wenzake. Sijui kuna ni get. Ujue saa leo akina Gachagua, Matiang'i, Linturi, Martha Karua, Kalonzo wote walipatana pamoja pia na Eugene Wamalwa. Na Kebaso alikuwa anashangaa, hawa ndio wale watu wenye Gen Z walikufia. Gachagua na pamoja na hawa viongozi wengine wote kulingana na Kebaso ni viongozi wazee. Na Kebaso anasema that yeye ana advocate for youth leadership. Unacheki juu hata Kebaso amekuwa anauliza that hii ndio ile future yenye tunataka. Hii sio ujue future ni hawa watu wote wenye wako hapa hivi ndio wenye Kebaso anauliza kama ndio ile future yenye tunataka. Mpaka Kebaso akaenda kuwachambua one after the other, anasema that Gachagua ni mtribal. Na nilijaribu kumuongelesha huyu sana Kebaso anabonga, Gachagua akakataa kusikia kutoka kwa stori za tribalism. Matiang'i na yeye ni corrupt CS. Huu ni kulingana na Kebaso mwenye alipreside over killings za wasee wakirushangwa kwa mto. Unanipata? Linturi na yeye ako na ile story yake ya fertilizer yenye ilisemekananga waliuzianga watu mawe. Na bado Linturi kulingana na Kebaso ako na kesi ingine ya kupindua pindua wasee, ile inaanzanga na R. Sasa hivyo TikTok wanifungie kibanda. Okay, wachani hiyo part tuendelee. So kulingana na kitu yenye Kebaso anasema ni ati this is a unity without purpose, a unity without vision. And Kebaso anaambia all young people mazee wa reject hii shughuli because kulingana na Kebaso anasema itakuwa aje Uhuru Kenyatta aingie ingie na 6 trillion, alafu hizo 6 trillion zikuje kusponsor akina Matiang'i, akina Gachagua. So kulingana na Kebaso ni ati hakuna drain yenye tuna swamp, tutakuwa tu tuna recycle the same. That is the problem because tunatoa the problem tukitakanga kuletanga the other. So yo, hebu nikuulize, Kebaso akibonga hivi ako na the moral authority ya kuita wenzake tribal, ako na moral authority ya kuita wenzake corrupt? Ujue so far so good Kebaso hatujamuona kwa power, lakini Kebaso tumemuona akiwa kwa platform yenye anaweza akabonga. Na ujue so far so good wasee nimechekiwa shaka na yeye at least a good number. So sijui ni namna gani ama ni juu ya kuendelea kusema vitu kama hizi ndio zenye zinafanya mazee Kebaso mambo yake inakuwa ni noma. But aidhuru ukumbuke Kebaso alisema lazima atavae kama amri jeshi, na Kebaso akaambia vijana wote wadogo wenye wako willing kwenda kusimama for any seats waende nomination tickets kwa kiti yake, kwa chama yake, na watakuwa na ngori. Na bado Kebaso anasema that anyone anataka kujoin chama yake anaweza enda kwa website yake aende mazee download party constitution uangalie kama uko hivyo kwake kuko sawa. But hiyo part ya 2M mnijibu ni kiongozi mgani wa opposition?